Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kuifungua Pemba. Tumekuja katika masuala ya kuangalia uwekezaji mpana, hususani uwekezaji katika maeneo ya visiwa, na tupo hapa leo, tuna timu ambayo imekuja ambao hawa wanahusiana na kuseti hivi visiwa. Tangu jana tulikuwa huko Unguja na leo tuko Pemba hapa, tupo kushirikiana na ZIPA au ofisi ya Rais uwekezaji.
Asante sana, karibu sana mheshimiwa.
Tumekaribia bwana, asante sana bwana.
Sana, karibu Pemba.
Nashukuru sana. Katika kutimiza azma ya serikali kuwekeza katika eneo la utalii, tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba azma hiyo inafanikiwa, na leo tutakuwa katika kisiwa cha Misali, tutaenda kuliangalia eneo hilo, tutafanya upimaji na baadaye tutapeleka proposal ili serikali iweze kuona ni namna gani ambayo inaweza ikawekeza katika kisiwa kile na nchi kama Zanzibar ikanufaika kwa uwekezaji ambao utafanyika katika kisiwa kile.
Asante sana, karibu Pemba.
Nashukuru sana, asante sana.
Tuko hapa eneo la bandari ya Wesha Misali, tukianza safari ya kuelekea katika kisiwa cha Misali, na lengo kama vile ambalo tulilozungumza masuala ya kufungua kisiwa cha Pemba katika uwekezaji. Leo tumeambatana na watu wa designers tukielekea katika kukiweka sawa sisi kama watu wa serikali kisiwa cha Misali kwa ajili ya uwekezaji. Na kama mnavyofahamu, serikali kupitia ZIPA, Zanzibar Investment Authority, wametangaza baadhi ya maeneo uwekezaji ikiwemo kisiwa cha Misali. Hapa tunaanza safari yetu hii, itatuchukua kutwa leo. Katika tutakizunguka kisiwa cha Misali, tutashuka, tutaendelea na vipimo vingine, na hapa kama mnavyomuona pilot wetu akianza kuseti na kuanza safari. Karibuni katika safari ya uwekezaji na kuifungua Pemba. Welcome Pemba, welcome Misali.
Cha Misali ambacho ni moja kati ya kisiwa ambavyo serikali imetangaza katika uwekezaji. Kama mnavyokiona, kisiwa hichi kimebarikiwa, kina bichi nzuri, kina uoto wa asili na kama mnavyokiona ambacho ni kikubwa kwa uwekezaji. Na hii ni kama fursa Mungu ametujalia Zanzibar kwa ajili ya kizazi chetu na kijacho. Hapa tunakagua kisiwa hichi kwa kijili cha kukipima na kukiseti ili wawekezaji wasipate tabu. Tuko Misali, tumefika kisiwa cha Misali, tumepokewa na walinzi wa kisiwa hichi, ndugu zetu wa Minai, tuko nao, tunaendelea kukikagua. Tangu tulipofika tunatembea hii kwenye beach. Beach yake ni kubwa, staili yake ya kisiwa kiko kizuri, kinapatikana miti ya asili pamoja na kimehifadhika vizuri, ambapo bado ile tunaita eco tourism ambayo huku inafanyika, na pamoja na utalii wa camp unafanyika, watu wanatoka juu wanakuja kupumzika, lakini pia kuna ndugu zetu wavuvi wanakitumia hichi kisiwa kwa ajili ya dago na shughuli nyingine. Kisiwa kiko vizuri, walinzi wa visiwa hivi wanavitunza vizuri, bado inaonekana kiko imara. Karibu uje kuwekeza Zanzibar, karibu Pemba. Nyinyi mnaona mashahidi, vitu kama hivi huviwezi kuvipata duniani. Kuna vitu duniani wanafanya watu artificial, wanatengeneza, lakini Pemba hakuna cha kutengeneza. Pemba kila kitu ni asili ya Mungu. Tuna kisiwa cha Misali, tuna Rasi Mpungu, tunasema underwater museum, tunayo original na visiwa kama mnavyoviona hivi vilivyo. Dr. Hussein Mwinyi ametangaza visiwa hivi vinufaishe Wazanzibari na Watanzania, visiwe tu vinabaki. Tunakaribisha watu ambao wana nia njema kuja kuwekeza nchini kwetu, tupate ajira, tuendeleze visiwa na mambo mengine yaendelee. Karibu Pemba. Wapo wanapatikana kwa wingi tu kwenye kisiwa chetu. Kuna wanyama mbalimbali ambao huwapati duniani kote. Komba wa kisiwa cha Misali huwezi kumpata komba kwengine kote duniani. Kama mnavyoona kule, unaweza ukawekeza utalii, lakini hapo hapo ukatengeneza na zoom ambao ukawa una mbuga kwenye kisiwa hichi. Mnaona wanyama wengi tu wale wanashuka, wanapanda. Karibu Pemba. Tuna popo wa Pemba ambao huwezi kumpata kokote, yupo hapa Misali. Ukija Misali hupati kimoja, unapata 11, Waswahili wanasema. Ameziona, ametutangazia, tuzitangaze, waje wenzetu, tuwekeze pamoja kwa maslahi ya nchi yetu. Hivi ni vitu ambavyo si artificial, ni vitu ambavyo original, vipo, vina haiba, tuvitumie. Ni rasilimali kubwa ambayo nchi yetu imebarikiwa. Unaona koko ile zilivyoshona. Pia kwenye kisiwa cha Misali kuna mambo mengi tu ambayo ni muhimu kuendelezwa na kutunzwa. Angalia mwenyewe, wanyama wamesimama kwa nia, wanatupokea. Angalia uoto wa asili, view yake ilivyokuwa nzuri. Tunaweza kwenda upande wa pili na vile vile tunaweza tukapata maelezo kwa muhusika zaidi wa hichi kisiwa. Yeye ndo coastal guard wa hichi kisiwa, wako muda mwingi na anaweza kuelezea fursa nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana. Labda nimwambie, karibu sana kiongozi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Haji Muhammad Haji, ni miongoni mwa wafanyakazi wa hichi kisiwa cha Misali nikiwa kama mlinzi. Kwa kile kisiwa chetu kama mnavyokiona ni kizuri, ni kisiwa kabisa kina uoto wa msitu wa asili, kina ufukwe ambao ni mzuri sana, lakini pia kuna mambo mengi ya kiutalii ambayo tunaweza tukafanya hapa. Kwenye kisiwa tuna wanyama kama kasa ambao wanakuja kuzaa kwenye ufukwe wetu. Tuna sehemu ambazo za baharini ambazo wageni wanapenda kufanya sehemu za snorkeling kwa ajili ya kuangalia matumbawe na samaki. Tuna sehemu nzuri za kufanya diving kwa ajili ya wageni Pia tuna sehemu ambazo wageni wanakuja kwa ajili ya kuota ujua tu na kupumzika katika ufukwe wetu.
Tunasema sunbus.
Sawa sawa. Lakini pia kwenye msitu ambao tuna wanyama ambao kama mnavyoona, tuna kima, tuna popo wa Pemba, tuna komba, tuna nyoka ambao hawana sumu. Lakini pia msituni kuna mambo ya kiasili ambayo ya watu wa Kipemba pia wanafanya.
Kuna dawa zile tunasema mila zetu.
Tuna dawa za tuna mila, tuna dawa za asili.
Hapa ukifika kisiwa cha Misali dawa zote zipo, utapata.
Tuna kevu ambazo pia tunazitumia kwa ajili ya matibabu kwa ajili ya wale ambao wanafanya matibabu ya Kiswahili. Kwa hivyo pia yanafanyika hapa kwenye kisiwa.
Hapa tunapiga ile tunasema viwale, tunapiga hapa kwa kutibu kwa yale maradhi ambayo yameshindikana kwa hospitali.
Na
Sasa hii ndio uone ukubwa na historia na jinsi ilivyo. Lakini nikuambieni jingine, kisiwa cha Misali, hata ukiona maji yametoka basi boti inaweza ikafika kama mnavyoziona, ambapo ni rahisi sana kwa wawekezaji kwa vyombo kuweka. Huna haja kujenga jeti kubwa sana kutokea katika kisiwa cha Misali. Hii ndio Misali, twende pamoja na Pemba. Iangalie blue yake ambayo kama alivyozungumza mtaalamu kwa snorkeling, diving na water sport nyingine. Sasa tunaenda kuona jingine ambalo hichi kisiwa ni maarufu kwa kasa kuja kutaga. Tutaenda kuona kasa ambao wanakuja wenyewe na wanahifadhiwa katika kisiwa hichi. Ukiwekeza hapa unatengeneza na fursa nyingine ya kivutio chengine cha samaki wa bahari pamoja na vitu vingine. Kubwa zaidi, ukiangalia bichi hii ya Misali huwezi kukuta plastic organic hapa, ambao ni kitu hadimu kwenye bichi. Angalia kama utaona plastic hapa, unakuta ni natural, ni asili ya bahari na vitu vinatokana na bahari. Twende ukaone kasa wa Misali. Ukifika Misali, kisiwa cha Misali kijiografia kilipo, uko karibu na Mombasa, uko karibu na Tanga. Ukiwekeza Misali ukiwa na boti za kisasa, ni mwendo wa saa moja tu mpaka Mombasa, ni mwendo wa 55 mpaka Tanga kwa boti za kisasa. Ni location area ya uwekezaji, ni fursa ambayo unaweza ukaitumia ukafaidika, watalii kutoka Mombasa, kutokea kwetu Tanzania bara Tanga, na pamoja kutokea Pemba na Unguja kwa ujumla. Ikumbukwe airport ya Pemba inatengenezwa, inatanuliwa, Boeing 787 itatua, 757 itatua, 3537 itatua. Karibu Misali, karibu Pemba, njoo tuwekeze Pemba. Sio unachokiona ina mandhari nzuri, lakini kisiwa hichi pia kinatumika na ndugu zetu wavuvi. Wavuvi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania utawapata hapa, wanaeka dago, wanafanya shughuli zao kama mnavyoona zana zao za uvuvi zile pale, na wapo wanafanya shughuli zao za uvuvi. Kisiwa ni kikubwa, kina fursa nyingi, mnakaribishwa. Tunarejea. Ni eneo ambalo linafikika muda wote, haijalishi maji kutoka maji kujaa. Kama mnavyoona jeti yake kutengeneza, wageni muda wote wanakuja nao. Itategemea unawapata kwa muda gani na unataka kuwaleta Misali kwa muda gani. Kisiwa cha Misali kinafikika kwa urahisi. Karibu Pemba, karibu tuwekeze Misali. Tunaendelea kuelezea vitu ambavyo hadimu ambapo unaweza kuipata katika kisiwa chetu cha Misali. Hawa ni kasa. Kasa huwa wanakuja juu kutaga mayai na kutotoa watoto wao. Wale ambao wanaonekana wako dhaifu kidogo huhifadhiwa hapa mpaka wanapopata uwezo wa kuweza kuimarika, baadaye hurejeshwa kwenye bahari. Hawa wanahifadhiwa na mamlaka yetu ambayo inasimamia ulinzi wa kisiwa cha Misali pamoja na kusimamia rasilimali za bahari pamoja na rasilimali za kisiwa cha Misali. Hawa ni kasa ambao wako juu, wanahifadhiwa kitaalamu mpaka pale wanapotengemaa wanarejeshwa baharini. Hii ndio Misali. Karibu Pemba, karibu tuwekeze Misali. Did you want to say something about this?
Pemba.
Ah, nzuri, anazungumza Kiswahili like me. Unapenda sana, unatokea wapi?
Zuri sana. Very happy.
Where you come from, my dear?
France.
France. Ah. Unaweza kunambia tangu ufike Pemba na ufike kwenye kisiwa cha Misali umejionea ni nini?
I didn't understand.
Okay, when you arrive in the Pemba and to visiting the Misali Island, can you tell me what do you see when you arrive in the Misali?
In a simple word, paradise.
Okay, paradise, thank you. And
The nature is healthy.
yeah,
The protection is very well here.
okay.
Oh, baby turtles.
Turtles, yeah.
It's a turtle preservation program.
Yes, this is a program preservation. These turtles in here just to care when the weak after the strong is there returns the sea, yeah, the bahari. Karibu Pemba, tuko na wageni mnaona, bado hatujawekeza vizuri, lakini kwa uzuri wa Misali wanaamua kuja. Ametoka France na bahati nzuri anaweza kuzungumza Kiswahili kidogo kidogo, jinsi alivyoipenda Pemba. Unatarajia nini tufanye zaidi? Do you understanding?
Asante.
Ah. I want to ask some question. This is area with protection under the conservation. So what do you want to do more than to protect this island? Can you give us advice? What is the government to do about this?
I don't know what the government is doing actually, so I don't have advice, but keep going. It's a very good thing.
Yes, thank you. Thank you. Thank you very much.
Asante sana.
Okay. Sorry, do you want to say something?
Asante is amazing, but I'm not very strong in English.
Swahili?
Swahili pole pole.
Pole pole, okay. Let us to try pole pole. Jina lako nani?
Jina langu Quentin.
Quentin. Where come from?
France too.
Friends too.
It's my girlfriend.
Okay. So, do you enjoy?
Yes, amazing.
Okay.
Perfect.
Perfect. You enjoy? Very relaxed.
I love Pemba Island.
Thank you very much.
Asante,
France love Pemba. What about you? Karibu Pemba, karibu Misali, uwekeze. Welcome Pemba, welcome Misali Island. Invest here. Join together. Karibu sana.
asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.